Uhuru Kenyatta ametangaza wazi nafasi za makamishna wanne katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Nafasi hizo ziliachwa wazi baada ya makamishna wa IEBC kujiuzulu miaka 2 iliyopita. Hata hivyo, mchakato wa kuwatafuta makamishna hao unatarajiwa kuanza chini ya siku 7 zijazo. Wadadisi wa masuala ya uchaguzi wakisisitiza kuwa matayarisho ya uchaguzi yamelemazwa kufuatia ucheleweshaji wa uteuzi huo. Musa Sala anatufungulia jamvi la upeo wa TV47.
Ikisalia chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza nafasi za makamishna wanne katika tume ya uchaguzi ya IEBC. Nafasi hizo nne ziliachwa wazi baada ya makamishna hao kujiuzulu. Wa kwanza kujiondoa katika wadhifa huo akiwa Roselyn Akombe tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2017, siku chache kabla ya uchaguzi wa marudio mwaka 2017. Aliyekuwa naibu mwenyekiti wa tume hiyo Connie Maina, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat nao wakijiuzulu Aprili mwaka 2018. Mwaka uliopita, Rais Kenyatta alitia saini mswada wa marekebisho ya sheria za IEBC na kuanzisha mchakato wa kujaza nafasi za makamishna hao. Kipengee cha sheria hiyo kikitoa nafasi ya kuanzishwa kwa jopo maalum la kuwateua makamishna hao chini ya siku 7 tangu kutangazwa kwa nafasi hizo.
It's a panel which is made up of four members from the Parliamentary Service Commission, one from the Public Service Commission, one from Law Society of Kenya, one from NGEC, that is the National Gender and Equality Commission, and then you also have one from Kenya National Human Rights Commission, and then two representatives from the Interreligious Council of Kenya.
Katika kikao chake cha kwanza, jopo hilo litateua mwenyekiti na naibu wake. Jopo hilo pia litakuwa na siku 7 kuchapisha majina ya waliotuma ombi la kujaza nafasi hizo katika gazeti rasmi la serikali, shughuli hiyo ikifuatwa na mahojiano. Baada ya shughuli hiyo inayotarajiwa kuchukua muda, jopo hilo litaorodhesha majina ya makamishna waliofuzu na kurudisha majina yao kwa Rais Kenyatta, ambaye atawasilisha majina hayo katika bunge la kitaifa kwa mjadala zaidi. Bunge la kitaifa likijadili na kupitisha majina hayo, Rais Kenyatta atawateua makamishna hao kuwa makamishna wa IEBC. Hata hivyo, uteuzi wa makamishna hao umechukua zaidi ya miaka 2, na ijapokuwa tangazo la Rais Kenyatta kupitia kwa gazeti la serikali ni afueni kwa tume ya IEBC, wadadisi wa masuala ya uchaguzi wamedokeza kuwa matayarisho ya kura maoni na hata uchaguzi mkuu zitaathirika, kwani makamishna hao watatumia muda mwingi kuelewa utendakazi wa tume hiyo.
Time which could have been used for preparations for the next elections is going to be used up in terms of trying to induct them. So yes, that does affect elections because it does affect elections. And considering that you could be having a referendum any time, then we are saying that if you are, for instance, to be having that referendum in June, you'd have four commissioners who are not ready.